Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Inasemekana kwamba kila mja ana chake kipaji. Vipo vipaji mbalimbali na kwa watu mbalimbali kama vile kukimbia, kuimba, kucheza mpira na kadhalika. Katika mji mdogo wa Igoma wilayani Nyamagana jijini Mwanza, tunakutana na Tatu Malulu mwenye umri wa miaka 44. Huyu ni mama wa watoto watatu na wajukuu wanne. Kazi yake ni kuendesha baiskeli. Si uendeshaji wa kawaida bali ni mmoja kati ya mabingwa kwenye mashindano ya uendeshaji baiskeli masafa tofauti tofauti likiwemo la kilomita 50, kilomita 80, 100 na kuendelea.
Ni mwendesha baskeli kanda ya Ziwa. Nimeanza kuendesha baskeli mwaka 2007 mpaka sasa hivi bado naendelea. Naipenda kazi yangu. Niliamua kujiunga na hii sanaa yangu ya baskeli kwa sababu ni mchezo mzuri niliona, lakini niliona ni mchezo mzuri unapendwa sana na watu wengi. Niliona wenzangu huko Ulaya, nikiangalia kwenye TV watu wenzangu wanafanya vizuri na mimi nilihamasika, ndio maana nikajiunga mpaka sasa hivi bado naendelea. Changamoto yangu baskeli tupate na sisi watu wa baskeli watufadhili, ndio maana nimeamua kupambana mpaka sasa hivi hapo nilipo nimefika kwa kuvumilia kwangu mimi mwenyewe. Na hii ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo kazi yangu ninaipenda sana, ninajiamini. Katika mbio nilizoanza kukimbia ni kule Zanzibar. Niliona ni ngumu sana. Cha kwanza nilikuta watu wengi sana, watu 300 sio mchezo. Tulimixiwa na wanaume na wanawake mix. Lakini uelewe kwamba Zanzibar mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kushiriki zile mbio. Ni Mwenyezi Mungu tu alinijalia. Ile nje nilikuwa sijui, lakini nilitumia ujuzi wangu, nilicheza vizuri wala hata sikupotea. Changamoto yangu kumixiwa na kilomita 100 ni parefu sana. Hiyo ndo sitakaa nisahau. Na hii ya Acacia tarehe 3 mwezi wa 11 na penyewe ilikuwa ni ngumu. Barabara ilikuwa sio rafiki kwetu. Wewe mwenyewe uliliona. Changamoto ndo hiyo, lakini nilipambana mpaka nikashika nafasi ya pili. Haikuwa kazi rahisi.
Mjane huyu anasema hata licha ya changamoto mbalimbali anazokumbana nazo wakati wa mashindano hayo, bado yameweza kumtoa kwenye lindo la umaskini na hata kumwongezea kipato kiuchumi na hivyo kupiga hatua.
Mimi ninaomba serikali kama serikali ituangalie kwa jicho la huruma sisi watu wa baskeli. Kazi ya baskeli ni ngumu sana, inahitaji usaidizi wa hali ya juu. Changamoto ni nyingi mno. Kazi ya baskeli, cha kwanza inatakiwa upate usaidizi wa kutosha. Cha pili inatakiwa ule ushibe. Cha pili ufanye mazoezi, mazoezi yani makali. Huwezi kufanya mazoezi bila chochote. Lazima upate mkate. Changamoto yangu serikali, ninaiomba, mimi naiomba serikali. Najua serikali ni sikivu, inaliona ili italifanyia kazi. Mimi ninaomba serikali waendelee kutudhamini, watu support sisi watu wa baskeli. Mimi lengo langu ni kwenda nje ya nchi, ni kupeperusha bendera ya Tanzania. Niko vizuri. Kama nimefuzu Zanzibar kimataifa, ni nchi 10 zilishike watu 300, nikawa mtu wa pili. Kwa hiyo ninaamini kwamba nikienda nje ya nchi nitafanya vizuri, sitawaangusha Watanzania wenzangu. Ninawaomba na naomba sana makampuni, mashirika, taasisi za watu binafsi na watu binafsi, watu angalie sisi watu wa baskeli, wanawake tunaweza.
Majirani na wanawake wenzake wanamzungumzia Tatu, huku akitaja baadhi ya changamoto zinazokwamisha wanawake kushiriki baadhi ya michezo nchini.
Tunampongeza sana. Mimi kwa kweli huwa kwanza nampongeza sana sana, halafu pia namshukuru Mungu, maana Mungu ndiyo mwenye uwezo na ndo alompa kibali cha kuweza. Hafanyi kwa akili yake, bali ni Mungu ndiye anayemwezesha. Ila anahitaji company. Akipata company, mama huyu anaweza. Ni mama, wanasema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Kweli nimeona kwa mdogo wangu. Tatu akiwezeshwa anaweza hata kupeperusha bendera nchi za nje, kwa sababu hapa hapati vile vifaa na hapati ule muda wa kwenda kufanya mazoezi, kubadilishana mawazo na wanamichezo wenzake.
Lakini pia ni mwanamke na ni mama wa baadaye. Nikizungumzia fani ya Dada Tatu, inagusa wanawake wengi, hususan wanawake wa Kitanzania. Anafanya kazi ya kukimbiza baskeli kwenye mashindano mbalimbali na ameshinda tuzo mbalimbali. Kiukweli ni wanawake wachache. Hivyo basi nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kumuona dada huyu kwa sababu ana kipaji cha kipekee.
Tumeona wakiwa wanadhamini mipira ya miguu, wapiganaji wa ngumi, pesa nyingi wanawekeza kule, lakini wanasahau kwamba hawa wanaiweza kuipeperusha bendera ya Tanzania na ikafahamika kimataifa kama ambavyo wanafanya watu wa mpira wa miguu. Hivyo na iomba wizara husika iweze kusaidia wakimbia baskeli hususan wanawake wa Kitanzania.
Huyo ndiye Tatu Malulu kutoka Mwanza. Naitwa Jonathan Musa.
Subscribe MCL Digital.